Mi chenye naweza nikasema yani namtakia mema na baraka, wazidi kufanikiwa tu. Na mind kinoma, namkubali sana.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 27,000 subscribers, kitu ambacho najivunia kabisa. Alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Alafu leo na alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo kuna mshikaji fulani ambaye si mara yangu ya kwanza tunapiga story naye, tumepiga story mingi sana naye. Ni mshikaji ambaye ni mtu mpambanaji sana, ni mtu ambaye anajituma sana na ni msanii ambaye ni tajika sana huku Kenya, wengi wao wanamjua, lakini bado ningetamani zaidi ajitambulishe angalau kwa faida ya wale ambao labda wanamuona kwa mara ya kwanza wamjue zaidi, na ndio hivyo tupige story. Inakuwaje brother man?
Afiti sana bro, niko gudaguda kabisa, nashukuru.
Uko guda guda? Uko fresh barida? Kila siku toka hapo toto. Kila siku tukipiga story lazima nikwambie fresh barida, shega, uko guda guda, ama unaonaje mambo yametoka kwenye version ama bado yapo?
Yapo yapo bro.
Una uhakika yapo brother?
Kujaribu tu kujituma kiasi yani.
Okay, kwa faida ya wale ambao labda wanakuona kwa mara ya kwanza, hii si mara yangu ya kwanza kupiga story na wewe, lakini kwa wale ambao labda kwa faida ya wale mafans wangu ambao wanakuona leo, ambie utambulishe kwao.
Okay, mi najita Pendi KD. Yeah, Pendi KD, that is my name, my artist name. Yeah.
Yeah.
Pendi KD.
Yeah. Okay, unafanya nini?
Mi nafanya music, bongo music. Yeah.
Okay, kando na music bro, unafanya kazi gani? Because unajua kuna wale ambao wanafanya music na pia wanafanya kazi zingine tofauti zile ambazo za kuwaingishia mtaji zaidi ya kando na muziki.
Oh, kazi ni mingi za kufanya lakini naiweka kwa mabano kiasi tu. Lakini sana sana najituma muziki. Yeah, muziki pia hiyo ndo kama ngao yangu sasa hivi. Yeah.
Okay, naona umefanya muziki mingi sana kwa kweli. Tangia tuongee naye kitambo kidogo, naona umefanya music mingi sana, umepiga story na umefanya music mingi kwa kweli. So, hebu wape kionjo kile ambacho the last song ambayo labda ulidondosha.
Okay, kuna wimbo nimetoa kama siku 3 hivi nyuma. Wimbo inajiita Ukitemwa. Inaenda hivi. Siku hizi upendo si kama zamani, unapenda mwenzako naye hakupendi, anapenda mwenzake pia hamtaki, kisa kusudio ni shilingi. Inaenda hivyo bro.
Bro, ndo kuulize ilikuwaje bro ukakuja na hii idea ambayo labda ulitendwa ama inakuwaje bro?
Unaona kama venye mahusiano ilivyo, mara unajikuta umependa msichana hivi, lakini kesho yake anakutoka. Sasa kulingana na mimi, this is the real story. Kama juzi tulifanya tuliongea, tulikuwa tunapiga story na wewe, nilikuwa na mshikaji, nilikuwa na demu.
Yeah, sure.
Lakini sasa venye nilimuona venye yani kama support yangu anipi nini, nikasema acha niachilie wimbo bro. Yeah, this
So bro, ni kitu ambacho ulipitia kabisa ukaona udondoshe goma kali sana. Unajua ile goma mazefika pale YouTube channel ya Pendi mwenyewe, Pendi KE, si ndio?
Pendi KD.
KD, I mean, sorry, KD. Angalia, hiyo ni song ambayo ni ya iko very touching by then, na video fulani amefanya video ya unyamwezi kabisa, video nzuri ukiangalia unabambika sana, lakini cha muhimu zaidi ujikaze bwana, usilie because ni kitu ambacho anaongea na emotion sana. Fika kwenye channel yake pale kwenye Pendi KD, angalia hiyo video angalau ipande juu zaidi bro. So umesema ni kitu ambacho kilikuwa penia na umesema sasa hivi uko na mshikaji ama uko single sasa?
Sasa hivi mimi niko single bro. Single. Sasa niko single. Yeah, unajua kuna zile mchakato unaona amwendi vizuri na mtu wako kwa mapungufu fulani hivi, au unasema mwisho wa siku unasepa. So mimi kwa sasa hivi imebidi mimi niachane naye. Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho labda kilikufanya ukasema okay uachane naye, na ni kitu gani ambacho labda kikosea ambacho uli feel like siwezi msamehe?
Unajua sasa kama ideas unakuta pengine idea mimi katika nyota yangu iko faster kuliko yake. So pengine mimi kuna vitu nataka kufanya haraka na yeye ni kama anataka ule mwendo wa aste aste tu. So nikaona kama nikisema nataka napiga muda mwingi natumia pale studio, hanielewi. So nasema kama hunielewi mimi nitakufanya vipi? Ikabidi mimi niachane naye bro. So mimi kama sasa hivi kama Yani hata ule msichana anasema nije nimchague, ni mtu ambaye ananielewa, anaelewa, yani ananielewa katika zile shughuli mimi nazifanya za kimuziki. Yeah.
Okay, kando na umesema tumezungumzia mahusiano bro. Na kitambo kidogo tukipiga story na wewe ulikuwa na yule mwanamke ambaye ulikuwa umesema ni crush wako kutoka kitambo, lakini ashanyakuliwa, Felicity Shiru. Na Felicity Shiru sasa hivi bado alikuwa ashakuwa na mimba, ashajifungua. Ni ujumbe gani labda unaweza mtumia?
Mi tena naweza nikasema yani namtakia mema na baraka, wazidi kufanikiwa tu. Yeah, hilo tu bro. Yani wazidi kufanikiwa. Yeah, na alee mtoto kwa furaha na amani.
Okay bro, tunazungumzia bado Felicity Shiru ni mtu ambaye amejifungua na mtu ambaye ni tofauti kando na wewe. Na wewe mwenyewe ulikuwa crush wake sana. Inakuuma kwa njia yote ile labda?
Haiwezi niuma sababu kila mtu ako na line yake. Na kama mimi nilikuwa naumezea mate, lakini akawa na mshikaji wake. Kwa nini sasa iniume wakati mimi namuona kuna mtu wake? Yeye haikupangwa mimi. Yeah. Yeah.
Okay bro, so labda sasa hivi ushakuwa uko single sasa, hauko kwenye mahusiano. So inakuwaje, kuna mtu ambaye unamfukuzia ama kuna mtu unakimwangalia hivi unasema we, huyu nikimpata sasa nitakuwa naye kwenye mahusiano, na unaona kabisa hawezi kusumbua tena kama huyu mshikaji ambaye ulikuwa naye hivi majuzi kupiga story.
Yeah. Ila mwanamke ambaye pengine umezea mate hivi nitakuwa na mezea kila wakati. No. Yani wapo wengi lakini huyu msichana kuna jina fulani hivi nimemsahau, nimesahau hilo jina. Lakini huyu msichana mimi naumezea mate sana yani. Akaingia katika line yangu.
Kwani anafanya kitu gani angalau labda watu wanaweza jua?
Naona kama ni content creator hivi. Yeah. Sijui anaita Kardashian, sijui.
Oh, Ariane Dashian bro.
Yeah, huyo demu. Huyo bro.
So huo mfuatilii sana, mbona hujui jina lake ama jina lake huko unataka kuliweka kama hivi?
Unajua katika pita pita zangu nilipita kwa YouTube hivi. Nikamcheck bro. Nikaona yani dem fit sana, yani ako fit sana. Yani akiwa na mimi mashallah na naridhika.
So labda sasa hivi umekutana na Ariane Dashian, ni ujumbe gani labda unaweza ni kitu gani ambacho labda unaweza si hata kando na ujumbe, ni kitu gani labda unaweza mwambia?
Mind kinoma, namkubali sana.
Ni kitu gani kilifanya labda ukampenda kiasi hicho?
Yeah. Ukiangalia yani zile yani tabia zake yani zina yani ako wa kipekee sana. Yani si kama wale mademu wengine, yani ako na muundo wake wa kibinafsi yani. Yeah, hiyo ndo ikafanya at least na mvuto. Yeah.
Bro, Ariane Dashian anapendwa sana huku nje kumbe. Wa, anyway, so bro, unajua tumepiga story mingi sana na umesema umedondosha wimbo na wimbo wenyewe uko pale YouTube na fika pale kwenye YouTube channel yake na pia link yake nitaiweka hapa chini kwenye comment section. Ehe, uangalie, ukimbie kwenye YouTube channel yake tafadhali ukaangalie because ni mtu anafanya song safi, ni mtu ambaye ni mpambanaji, anajituma sana kwa kweli. So inakuwaje bro? Hebu tuambie unaweza patikana sehemu gani na wapi na wapi kwenye mtandao wa kijamii?
Katika mitandao ya kijamii, Instagram najiita PendiKD. Kote najiita hivyo, TikTok PendiKD, YouTube PendiKD. Yeah.
So hebu waambie wakimbie kwenye channel yako subscribe.
Yeah, hey washikaji, endeni hapo msubscribe, like, share kwa PendiKD. Kuna wimbo mpya hapo inaitwa ni Ukitemwa, na kuna ingine inakuja inaitwa Sherbe, karibuni hivi inaingia kwa YouTube. Yeah.
Maze, fika pale kwenye channel yake subscribe. Maze, ni mtu ambaye anafanya kazi nyingine amazing zaidi, ni mtu ambaye ni mpambanaji, ni mtu ambaye anajituma zaidi, ni mtu ambaye anajua kitu ambacho anafanya kwa kweli, na ni mtu ambaye anaimba vizuri, si mtu ambaye anabahatisha kwa kweli. Na asante sana kwa kunipa sikio lako, asante sana kwa kunipa macho yako. Tumepiga story na Pendi KD, na bado kama mkimhitaji kwenye channel yangu bado nitamleta tupige story. Tuone inakuwaje bwana, pande juu zaidi kidedea. Bye bye till next time.